Na sikuweza kuvitumia vitu kama vile, ila nilivitumia kulingana na mazingira niliyo kuwepo.
Mm. Okay.
Ndio.
Mm.
Nimetumia, nilikuwa natumia hivyo kidogo kidogo, ila mwisho wa siku ilifika nikazoea.
Mara ya kwanza ile ilikuwaje? Yaani ni nyama kiasi gani ulipewa?
Ni nyama ambayo inarundikwa hapo, ni kila mtu anaenda anachukua.
Okay.
Ndio.
Ilivyowekwa pale, ukifika pale unaweza ukajua hiki ni sehemu gani ya mwili wa mtu.
Kwamba kumtambua huyu mtu ni nani.
Ah ah.
Ndio.
Yaani simesema inarundikwa vipande vipande.
Inarundikwa, ni vipande vipande.
Ukishika kipande kimoja, unaweza ukajua hiki kilikuwa ni mkono au ilikuwa mguu.
Ndio. Ni vitu ambavyo vinaonekana, vinajulikana kwamba huu ni mkono.
Mm.
Ehe, hiki
Wewe mara kwanza ulikula sehemu gani ya mwili?
hiyo sehemu siku ya kwanza nilikula vitu vya tumboni.
Mm. Ya tumboni.
Ndio.
Ambako ni kama nini?
Ni kama utumbo.
Mm.
Ndio.
Okay. Unakuwa laini laini vile vile.
Unakula hivyo vikiwa vimekaa katakatwa.
Mm. Okay.
Ndio.
Hakuna ile kinyaa
Kinyaa hapana, hamna.
au ni yale madawa?
Ni yale madawa, kwa maana mtu unakuwa mwishowe katika madawa, kwa kile kitu lazima ule.
Eh. Mm. Okay.
Ndio.
Ah, sawa.
Ndio.
Kwa nini huwa sijui kama utakuwa unajua.
Ndio.
Kwa nini wasio wanakula ng'ombe
Hapana.
wakawa wanakula wale tu watu?
Kule watu mnakula
Mm.
na wanyama, si kwamba kama ng'ombe, hapana, ni wanyama kama wa porini.
Mm. Mm.
Ila sasa kula kwetu zile kama wanyama wa porini sio kwamba tunakula mara kwa mara.
Mm. Eh. Mm.
Asilimia kubwa tunakula hao watu.
Mm. Watu.
Kwa maana watu tuliwepo ni wengi.
Mm.
Kwa hiyo yani wale watu wanafanywa kama wanyama.
Ah, kwamba watu ni wengi kuliko wanyama wa porini.
Kwamba wewe leo utakula, unaona.
Mm. Mm.
Mkishamaliza kula
Mm.
mnapewa kazi tena ya kwenda kufanya baada ya kumaliza kula kile chakula.
Mm.
Mnaenda sehemu ya ile sehemu, mnaenda sehemu ya wale wanyama.
Mm.
Ila sio kwamba wanyama wa porini, wanyama wa kichawi.
Mm. Wanyama wa kichawi ni wanyama gani?
Ni kuna kama swala,
Mm. Mhm.
hawa pundamilia, hawa nyati ndio wako kule, simba
Mm. Ah, eneo mloko nyinyi kwa kule mlikokuwa mmehifadhiwa.
ni tuliokuwa tumehifadhiwa.
Kwani ni porini?
Ni sehemu ambayo ni pori, lakini ni kama mji. Ni mji ambao ni kama kijiji.
Wa wachawi tu lakini.
Ndio, ni kama ni cha wachawi tu, ni kijiji.
Okay. Mhm. Mhm.
Ni kijiji, ni kijiji tu.
Mm. Mm.
Mkishamaliza kufanya hiyo kazi ya kwamba wao wanyama wapeleke, wao wanyama waswageni, kuna sehemu tunawaswaga kwa ajili ya kwenda kuchaguliwa
Mm. Mm. Kuchaguliwa na nani?
na yule kiongozi.
Mhm.
Wale wanyama wakishachaguliwa, anachaguliwa mnyama mmoja na mtu mmoja. Kwamba wanyama wale tunaenda tunawaita, wanakuja, ni sisi wenyewe.
Mm. Nani alikuwa anawaita? Nyinyi wenyewe. Na wewe ulikuwa una utaalamu huo.
Tunawaita wanyama.
Mm.
Na wakishafika pale, huyu kiongozi anachagua na mtu mmoja, unaona, ambaye inabidi na yeye achinjwe kama yule mnyama jinsi anavyochinjwa.
Mm. Kiongozi anachagua mtu kutoka wapi?
Yaani katika sisi ambao tunafanya kazi, katika tunatumikishwa kazi, anachaguliwa mmoja wapo.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa ambao ni miaka mingi imepita, nimewakuta huko.
Mm. Walio hudumu huko kwa miaka mingi.
Miaka mingi, ndio.
Okay. Mm.
Anachukuliwa mmoja, anachinjwa na yule mnyama.
Mm.
Yule mnyama akishachaguliwa wanawekwa pembeni.
Mm.
Mchinjaji wanakuwepo wachinjaji.
Mm.
Wakishachinja zile damu
Mm.
mwagiwa kila mtu sehemu ya mgongo.
Mm.
Okay. Damu ya nini? Yeah.
ya binadamu na huyo mnyama, na ingine tukiinywa.
Okay. Mm. Okay.
Ndio.
Mm.
Baada ya kumaliza kunywa,
Mm.
tunaanza kutawanyishwa.
Okay.
Na katika kutawanyishwa, tunatawanyishwa sehemu tofauti
Mm. Mm. Mhm.
ya yale mazingira.
Mm.
Tukishaondoka hapo, tunaondoka tunaenda kwenye yale mashamba ya watu.
Mm. Mm.
Tunaanza kufanya kuyavuta yale mazao kuyapeleka kwake.
Mm. Okay.
Ndio.
Yakiwa yashaiva.
Yakiwa
Sasa akiwa bado mnayahamisha vipi?
bado, kwa maana yeye mazao yanakuja, sio kwamba yeye anaona ni mazao, ila atakuja kuvuna, yatakuja anza kustawi, yatapata udhaifu ambao tofauti na ambavyo yangelikuwa vizuri, kwa maana pale inakuwa ameachiwa ni mabua.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay, okay.
Mazao yote tumesha beba, na sio kwamba tunabeba kwamba tunavuna, hapana.
Mm. Yeah.
Nikishapita tunapita katika shamba lako, chakula kinaondoka kwenda kule.
Mm. Mm. Okay.
Nikishapita kwa hiyo pale inakuwa nimemwachia mabua.
Mm. Mm.
Baada hapo tunarudi, tukisharudi tengewa hizo nyama, tunaanza kula.
Mm. Mm. Mm.
Kishamaliza kula
Mm.
huwa tunalala,
Mm.
na sio kwamba tunalala kwamba tunalala kawaida, hapana, tulali kwamba tunalala kawaida, tulali kawaida, yaani tunalazwa kifudifudi.
Mm. Mnalalaje? Mm. Mm.
Kuna madawa ambayo yanakuja tena yanapita
Mm.
juu yenu, na katika anapokuwa anawawekea ile dawa, sio kwamba anapita kwa kupita hivi, hapana, anapita juu ya migongo yenu akiwa anawakanyaga, anaweka.
Mm. Anawakanyaga.
Unaona hapa nimekanyagwa kwa
Mnakuwa mnasikia hapo umekanyagwa. Kwa hiyo maumivu yale unayasikia kama mtu akikukanyaga.
unayasikia.
Okay. Mm.
Na sio kwamba maumivu ya kawaida, hapana.
Mm. Mhm.
Unaona, tukisha ni maumivu makali ambayo nayapata, naweza yani unayapata, ni mtu unahisi kwamba hapa nikuja kufanyaje, nimeletwa na nini huko.
Ni maumivu makali. Mm. Okay. Mm. Okay, okay, okay. Mm.
Shida kama hizi, mtu unaanza yani mtu unaishia tu kutokwa machozi, ya kwamba yani hata ile kwamba ujitingishe hivi
Mm. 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 Hauwezi.
hauwezi.
Okay.
Unaona, kulingana na yale madawa.
Mm. Mm.
Watu tunaendelea hivyo kufanyiwa
Mm.
kazi.
Ndio.
Ndio tukishatoka pale hivi tunanyenyuka, tunapelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kupangwa kwa kazi zile za usiku.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kabla ya kazi za mchana, kwamba wewe itabidi uende sehemu fulani.
Mm. Ndio. Mm.
Na sio kwamba mtu hakishakufa, sio kwamba akishazikwa anaenda anafukuliwa tena.
Mm. Mm. Mtu yupi alikishazikwa?
Yaani mtu aliyekufa wa kule,
Nyi wa kule kwenu mnaofanya kazi au? Mm.
yaani huku yani si mtu amekufa, analetwa usiku, tunaenda kufanyaje?
Eh. Mhm. Mm.
Kumfukua.
Kumfukua. Mhm.
Sio kwamba kumfukua kihivi tu kwamba tunamfukua kimazingira ambayo kwamba ya mkono, hapana.
Mm. Mm.
Ni jambo tu ambalo tunafika pale, kuna maneno ambayo tunasema pale, tukishasema pale mnagusa tu kidogo, mnapapasa kama vile kuvuta hivi tu kidogo hivi mchanga,
Mm. Mm. Mm.
ule mtu anaibuka,
Anainuka.
ananyenyuka.
Okay.
Akishanyenyuka
Mm.
kule anapelekwa tena huku tuliko sisi, analetwa.
Okay.
Akishaletwa ni mtu ambaye yuko hai na mtu ambaye anaendelea kufanyiwa kazi tena.
Mm. Mm.
Katika yale mazingira tuliyopo.
Mhm.
No.
Mm.
Na yule mkubwa na huyu mkubwa ambaye ndio anatutumikisha, na yeye kuna wakubwa wake,
Mm. Okay.
ambao na yeye anawaabudu wakubwa wake.
Au ukubwa wake. Okay. Mm.
Kwa maana akisha abudu hivyo, akishamwabudu,
Anaabudu vipi?
yani ni maneno ambayo yapo anao yaongea kwa kumwabudu yeye kwa kazi anaoifanya.
Mm. Okay. Mm.
Ana ambapo anapokuwa ametoka kosa limetokea kwake,
Mm.
adhabu akipewa yeye, na sisi anakuja anatupa adhabu.
Mm. Okay, okay. Mm.
Na adhabu yenyewe kwamba anapokuwa kwamba mtu fulani inabidi achinjwe, kwa maana yeye anakuwa hajatii labda sheria aliyopewa, kashikwa mtu ambaye sio, ambaye stahili, ambaye hajaonyeshwa.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay, okay. Mm.
Kwa maana pale anapokuwa anataka kuua mtu anaonyeshwa
Mm. Mhm.
kwamba huyu mtu inabidi ndio iwe mboga ya kwenu kwa siku ya leo.
Okay. Mm.
No.
Mhm.
Baada hapo sisi tumeendelea kufanya
Mm.
kazi za hapa na hapa,
Mm.
kama kwenda kwenye mashamba ya watu,
Mm.
na kwenda kuamsha watu.
Mm.
Na baada ya hapo tukishamaliza
Mm.
tunaondoka tena, tunapelekwa, kuna sehemu tunapelekwa tena,
Ndio.
tofauti na yale mazingira.
Huyu sehemu nyingine ni ipi?
Ni sehemu ambayo ni mazingira ya nje na ile sehemu, unaona, ambayo ni sehemu ambayo yani inaitwa Maunzusi.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm. Maunzusi. Mm.
Tunatolewa katika ile sehemu tulipelekwa sehemu hiyo Maunzusi.
Mm. Mm.
Hasa kule ndio mnakopelekwa tena.
Mhm.
Mkishapelekwa kule
Mm.
mnapewa tena adhabu ingine.
Mm.
Ukishapewa ile adhabu, ambayo adhabu yenyewe ni kukimbia tu.
Mm. Mm.
Mnakimbia, yani ni sehemu ambayo mnakimbia ni muda mrefu mpaka wengine wanafia humo njiani.
Mm. Mnakimbia kukimbilia nini?
Yaani ni jambo ambalo mnakimbia tu, ila kwamba sio kwamba hamjui kwamba mnachokimbilia ni nini katika ile sehemu.
Mm. Okay.
Na katika ile sehemu ni mambo ambayo yanakuwa yamewekwa ambavyo sio kwamba mtu ameshindwa kukimbia.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna wengine mpaka wanashindwa jinsi ya kukimbia, kudondoka, wanakufa.
Mm. Okay.
Wengine kwa hiyo mpaka mkifika katika ile sehemu kuna kimto kidogo tu.
Mm. Mm.
Katika kile kimto kidogo
Mm.
wote mnazamishwa humo katika kimto hicho kidogo.
Okay. Mm. Mm.
Mkishazamishwa mle, yale kuna madawa yanamwagwa mle katika kale kamto kale.
Okay. Mm.
Yakishamwagwa ni sehemu ambayo inabadilika.
Mm. Mm.
Inabadilika, na ikishabadilika yanakuwa sio maji tena, inakuwa ni kama uwanja tu.
Mm. Yeah. Uwanja.
Ila ni sehemu ambapo mmekuta ni mto wenye maji, ila mnakuta ikishadumbukia mle inabadilika inakuwa ila ni uwanja tu.
Okay. Mm. Mhm.
Ila ni mtu ambaye mnaanza kuambiwa kwamba atayeweza kuvuka masharti yangu na kiongozi, atayeweza kuvuka masharti yangu, kinachofuata ni kifo.
Mm. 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 Mm.
Napo vile vile taendelea kuwamaliza paka wale ndugu waliobaki
Ndugu akina nani?
ambao wamebaki huku raiani, kama ndugu zangu mimi.
Yaani kama ndugu zako wewe. Okay. Mm.
Naona taendelea kuwamaliza wale ndugu endapo atakayekeuka masharti ninayokuwa namwagiza mimi hapa.
Mm. Okay.
Unaona.
Mm.
Mtu watu pale nakaa kama ni kama kumwabudu, mnamwabudu yeye, wote mnatii sheria.
Mm. Okay.
Unaona, mkishatii sheria
Mm. Mm.
hapo mnaondoka tena, na katika kuondoka tena kuna watu inabidi wafe tena.
Mm. Okay. Mm. Wafe tena.
Ehe, na ndio
Kwanza pale alivyoweka ile mto, lengo lilikuwa ni nini pale? Na masharti aliyowapa ambayo ni nini yapi?
kwa maana pale, kwa maana nimekwambia tulikuta katika kimto, tukaingia pale, na baada ya hapo ili palibadilika, pakawa ni kama uwanja, ni sehemu, kwa maana ule mto ni sehemu ambayo hauwezi ukakimbia
Eh. Mm. Okay. Okay. Mhm. Mm.
ukaenda sehemu yoyote, unakuwa ni mtu kama uliyefungwa kamba.
Okay. Okay. Mm.
Ehe, katika ule mto.
Mm.
Tumekimbia hivyo, tumerudi katika ile sehemu ya hiyo Maunzusi, ikabidi sasa, kwa maana kwenda kwenyewe achana na huku tulikotoka, sehemu ambayo ni ya kawaida, tukaenda kule Maunzusi ambayo ile sehemu na yenyewe wana mambo yao tofauti na ya huku.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Ndo maana nikwambia tulipoenda sehemu ile kwenda ile tulikimbia muda mrefu mpaka wengine wanafia njiani.
Mm. Okay. Mm.
Ehe, kwa ajili ya madawa yaliyowekwa pale na hali ya hewa na mazingira,
Mm. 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 Mm.
ndo maana watu walikuwa wanakufa.
Okay, okay.
Ndio
Mm.
watu, mtu umekaa hili na hili haujui.
Mm.
Ni mtu ambaye nilikuwa simjui,
Okay.
akiniita pembeni yangu,
Mm.
nikasema hasa hapa huyu mtu anayeniita ni nani?
Mm. Ulikuwa mazingira gani kwanza?
Nikiwa mazingira ya Maunzusi.
Maunzusi. Ukiwa unafanya nini?
Ehe, Maunzusi kama jinsi nilivyokuambia kwamba tulienda tukiwa tunakimbia.
Mm. Okay.
Ehe, na kwenyewe ni sehemu ambayo ndio kuna wakuu, ndio sehemu ya wachawi wa wakuu.
Mm. Mm. Okay, okay.
Ehe, watu wakubwa, ndio hiyo sehemu.
Okay, okay. Mm. Mm.
Nikaambiwa njoo. Sasa nije?
Mm.
Njoo.
Ulikuwa umelala, ulikuwa unafanya nini?
Tukiwa tumeshatoka katika kukimbia, tupo kuna sehemu ambayo tumehifadhiwa tena, ni kama sehemu vile ya pango.
Mm. Okay. Eh.
Ehe.
Mhm.
Ila sasa kulingana na watu tulikuwa wengi, wengine mmejaa paka nje.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye alitokea sikuweza kumjua, sema njoo
Mm. Okay. Mm.
na huku unafanyaje?
Mm.
Ila katika kuniuliza hivyo
Mm.
sikuweza kumjibu chochote, kwa maana sikuwa na uwezo ule wa kuongea naye yeye.
Mm. Ila ulikuwa unamwangalia huyo anayekuita.
Nilikuwa namwangalia anayeniita.
Yeye alikuwa na muonekano gani? Yaani yuko vipi yani?
Yeye alikuwa na muonekano wake, alikuwa kavaa shuka jeupe
Mm. Mhm.
na vitu ambavyo kuna kitu kama kofia,
Mm.
ila ile kofia ni kitu ambacho yani inaonekana ni kitu ambacho kinawakawaka, ndio juu ya kichwa.
Mm. Okay. Mhm. Okay.
Akaniuliza, sasa huku umekuja ufanyaje?
Mhm.
Hatima yako pa kukufikisha huku ni nini?
Mm.
Nikasema sikusema chochote, nilishia kumwangalia.
Mm. Mhm.
Ila baada ya hapo sijui jinsi alivyofanya,
Mm. Mm.
nikawa nimefanyaje, nimeweza kuongea naye.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Nikasema huku mimi sijui hata mimi kilicho nileta mpaka dakika hii, kwa maana nilijikuta katika mazingira ya ubinadamu nimetoka, nimekuja katika mazingira ambayo mimi siyafahamu.
Okay. Mm. Mm. Okay, okay.
Ndivyo, kwa nini? Mi sijui.
Mm.
Akaniambia kwa wewe umeletwa huku, ni mtu ambaye haikustahili kuja huku, Ni mtu ambaye umefanyiwa onevu, na ninadhani wote hao mliowepo hapa ni watu ambao umefanyia uonevu.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Ila katika wote hao watu wewe haikustahili kuja huku.
Okay.
Kitu gani kilichokufanya uje huku?
Mm.
Akasema sawa, utaniuliza hivyo kwamba kitu gani kilichonileta huku, mimi mwenyewe sijui.
Okay.
Pengine wewe unaweza ukanieleza kwamba mpaka hapo umeniita, na tangu nimekuja huku sijawahi ongea na wewe ndio umefanya mpaka nimeongea, sikuwa na uwezo wa kuongea.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Akasema sasa mimi kuanzia kwa siku ya leo mimi nitakusaidia,
Mm. Mm.
ila kukusaidia kwangu nitapambana na watu wengi katika kukusaidia kwako, na kukusaidia kwangu
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm.
mpaka nimefika hapa
Mm.
ni mtu ambaye alinikuta akiwa na shida hiyo.
Yeah. Mm. Aha.
Akawa amenieleza. Kwa hiyo kilichokuleta huku mimi sitambui kilichonileta huku.
Mm.
Akasema mimi mpaka kuja hapa kukusaidia wewe ni mtu ambaye kanikuta ana shida na ametembea sana kwa ajili yako wewe.
Mm. Mm. Huyu anakueleza hivyo.
Anayenieleza
Hapo anamzungumzia nani?
anamuelezea ambaye ndio mama yangu,
Ah, mama yako.
kwamba umetembea muda, amehangaika sana kwa ajili yako wewe, na anajua siku zote umeshakufa, na amezunguka katika watu
Mm. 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 Mm.
tofauti mbalimbali.
Watu wa aina gani mbalimbali?
Ni alikuwa anatembea katika waganga kujua kwamba huyu mwanangu kifo gani kilichomkuta ghafla.
Ah, kwa waganga. Mm. Okay.
Katembea miaka mingi na katika kuzurura kuangalia angalia huku na huku ili ajue ni nini, hakuweza kufanikiwa.
Mm. Mm. Okay.
Ila akawa ameweza kufanikisha kuonyeshwa
Mm. Mm.
na mtu mwingine ambaye aliwahi kusaidiwa.
Mm. Okay. Mm.
Ndio akawa huyo mtu akawa amempata.
Mm.
Sasa mimi akawa amenipata mimi hapa sasa, na mimi nimekuja huku kwa ajili ya kukusaidia wewe, ila kwa sasa ulikuwa bado kidogo na wewe uwemo katika risiti ya nini ya kufa kabisa, utolewe uuliwe tena kwa mara ya pili, ila sasa kwa sasa haitowezekana.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay, okay. Okay, okay. Mm.
Na katika tunaongea naye hapo, nijua naongea labda na huyu kiongozi anasikia jinsi tunavyoongea naye, ambaye ndio mchawi mkuu hilo eneo tuko chini yake pale.
Mm. Okay. Mm. Wa ile eneo ambayo nyinyi wote mko chini yake pale. Okay.
Mimi nitakusaidia. Nikasema sasa mimi tafanyaje nitoke huku, na hapa tumepewa kwamba mtu ambaye ataweza kutoka hapa na hakikisha wazazi wake wote na ndugu zake ataweza kufanyaje kuwaua.
Mm.
Tumekula. Akasema hicho sitaanza kupambana na hao. Baada ya hapo
Mm.
takuja nianze, nikishapambana kumalizana takuja baada ya hapo nianze na wewe.
Okay. Kwa hiyo wakati unaongea naye umesema kwamba ulikuwa unahisi yule kiongozi labda naye anafanya nini?
Ndio. Ndio. Anasikia.
Ah, kumbe alikuwa asikii, alikuwa asikii.
Alikuwa asikii.
Kwa huyo
Nikiwa naongea naye na nilikuwa sina uwezo wa kuongea, ila jinsi na nilivyokuwa naongea naye pale, yule kiongozi hakujua chochote kwamba naongea na mtu wala nini, kulingana sasa ni watu wengi na hakujua, na pale mtu ukiingia lazima ajue, na wengi waliwahi kuja pale kukomboa nini, ila hawakuweza kufanikisha.
mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay, okay. Walikuja kukomboa nini?
Yaani wengine walikuja kuokoa kama jinsi mimi nilivyokuja, alivyokuja kuniokoa.
Mm. Okay, yani kuna waganga wengine waliwahi kuendaga kwa ajili ya kuchukua labda watu fulani, labda kuwarudisha kule kwao.
Ndio walikuja watu fulani ambao kuwarudisha kwao kulingana na ndugu zao, kwa hao waganga.
Walifika kwa hao waganga. Okay.
Hao waganga hawakuweza kufanikiwa, wote walibaki kuishia huko.
Okay. Mm.
Ehe.
Mm.
Kweli mimi nikasema ila sijui kama utaweza kunisaidia kwa sababu wengi wamekuja hapa wamefia hapa, walifanywa kama mboga.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Ehe, kwa ajili ya kuja kuokoa watu.
Mm.
Sema mimi sasa kuanzia leo mimi nitakusaidia, ehe, ili uweze kutoka maeneo kama haya.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kunieleza hapo,
Mm.
alipotea, sikuweza kujua kwamba ameelekea wapi na hakuweza kuniambia yeye ni nani.
Mm. Mm.
Nikabaki hapo
Mm.
kushangaa tu, na katika hali ile niliyokuwa nayo nikawa ile hali imenirudia ya kutoongea tena, ikawa imejirudia tena, sikuweza kufanya tena kitu chochote.
Okay. Ah, ikarudi tena. Okay. Mm.
No.
Mm.
Ila bahati nzuri hamna hakugundua kwa jinsi alivyokuja, ila pale mtu ukiingia unajulikana kwamba hapa kuna mtu ameingia na anataka hiki na hiki.
Okay. Mm. Mm. Ila yeye hakujulikana. Okay.
Kwa maana pale ukishakamatwa unakufa pale, na wewe mtu ambaye ndiye alikuwa umeijiwa na wewe unauliwa, wote mnakufa.
Ah, wote mnakufa. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Nikasema kwa maana ukikamatwa na mimi pia nakufa.
Mm. Okay, okay.
Ehe.
Mm. Mm.
Akawa ameondoka, akawa hakurudi tena, akapotea.
Kwa alipotea.
Sikuweza kujua kaelekea wapi, huyu mtu jina lake ni nani.
Okay, okay. Mm.
Nimekuja pale
Mm.
tukaendelea kufanya kazi hapo za utumikishwa.
Mm.
Zaidi sana pale kula sana nyama za watu, kunywa damu sana,
Mm. Mm. Mm.
ndiyo kazi ya pale, na mnakuwa ni kama walinzi wa pale.
Walinzi wa pale. Okay.
Ehe, unaona kuzungushwa pale.
Mm.
Ndio maana nimesema hata huyu, kwa maana aliyekuwa kila anayekuja hakuweza kuondoka.
Mm. Mm. Okay.
Ukiingia pale lazima julikane huyu mtu ameingia, kwa maana pale ukishaingia kama hivyo unavyosema kwamba unakuwa sio mtu wa kuishi tena, kwa maana mambo ya pale unayoyaona utarudi kwenye ulimwengu wa kawaida, utaenda ukatoe siri ya pale.
Ah, okay. Mm. Okay, okay. Mm.
Unaona, kwa ndo maana wengi walishindwa
Mhm. Mm.
kutoka pale.
Okay.
Kweli tumezidi kukaa hapo, nimekaa hapo, akaja akatokea kwa siku tena kwa mara ya pili yule yule.
Yule yule. Siku hiyo ametokea akiwa na muonekano gani?
Siku alitokea akiwa amejifunga shuka jeupe, akiwa amevaa kama kofia ambayo ni kofia ni kama inayowaka.
Mm. Okay. Mm.
Ehe, ni kofia ni ambayo kama inawaka, sikuweza kuitambua ni inawaka.
Mhm. Okay.
Ehe, na vitu ambavyo vingine alikuwa akiwa amejifunga kiunoni.
Mm. Mm. Amejifunga kiunoni.
Ehe,
Ambavyo ulikuwa ukiona ni kama vitu gani?
ni vitu ambavyo vinaning'inia, ni kama ilizi.
Mm. Ni kama irizi. Okay.
Ehe, ila sio ilizi, ni vitu yani ni kama ambavyo vinang'ani, ila ni kama ilizi jinsi vilivyo.
Okay, okay.
Ehe, ni kama ni vimkoba fulani.
Okay.
Ehe, sema sasa mimi kwa siku ya leo nimekuja tupambane na huyo kiongozi wenu, ila mimi katika kupambana naye na kupambania wewe, tuondoke mimi na wewe.
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm.
Kweli alizidi kupambana wengi sikuwa, alizidi kupambana. Baada hapo amepambana na huyo kiongozi, hakuweza nadhani kufanikiwa
Mm. Mm.
kwamba anapambana kwamba afanikiwa, hapana.
Okay.
Akawa ameondoka tena.
Okay. Mm.
Ehe, baada ya kuondoka tena akawa amepotea tena yule kiongozi, akasema tumeingiliwa hapa.
Mm. Okay. Kiongozi wenu yule wa kichawi yule.
Ehe, yule kiongozi wa kichawi, ila kuna mtu hapa anayefuatiliwa.
Okay. Yeah.
Ehe, kwa maana hakuweza kumnasa na kumtaja kwamba mtu gani unayemfuatilia hapa katika watu wale.
Ah, okay. Okay.
Kiukweli tumekaa pale tukapigwa sana, pigwa sana wote tulipigwa sana na kupewa onyo kwamba hata yeye ondoka hapa ahakikishe nao ndugu zake watakuja kuishi kama hii sehemu nayo ishi,
Mm. Wote. Okay.
na watakuja kukula nyama wao,
Okay.
sio sisi.
Okay, okay.
Kiukweli nilizidi kukaa pale, ni mtu ambaye nilikuwa sijielewi, ila kulingana na mtu yule alivyokuwa anakuja akiongea na mimi, ila niwe kuna kili fulani ambayo ni kidogo, ambayo ni kidogo ambavyo nilijiweza kuelewa kidogo tofauti na wenzangu.
Okay. Kama akiwa akija kuna akili fulani inarudi kwako.
Inarudi kwangu, unaona, sikuweza kufahamu.
Okay.
Nikaanza kufikiria kweli, mpaka nilikuwa sina mtu, nilikuwa sina mawazo ya kujifikiria, ila zilianza kuingia fikra ambazo kwamba hapa kweli nikujaje. Kaanza kujitambua kidogo, yani kaufahamu kidogo, ila sawa mimi bado nimepotea kidogo, najitambua.
Okay. Okay, okay.
Sasa hapa nimekuja kufanyaje? Unaona wenzangu, ila nikiangalia hawajajirudi kwenye ile hali yao.
Okay.
Tumeendelea hivyo kufanya kazi hivyo hivyo, kulishwa nyama na kupelekwa katika mapango.
Kwenye mapango mnaenda kufanya nini?
Mle kwenye mapango ni sehemu ambayo ni giza, ambayo kuna madawa mnaenda kumwagiwa mle ndani ya lile pango.
Okay.
Ndio maana nakwambia hata hii mikono ndo ilikuwa mieusi.
Yeah. Okay, okay.
No, katika lile pango tunaingizwa wote mle, tunamwagiwa madawa ili tuweze kupoteza kabisa ni kumbukumbu, kuishi kama yule mnyama wa porini
Okay, okay.
asiyejitambua.
Walikuwa wanataka wafanye hivyo yani.
Kwa maana mnyama nadhani hawezi akaja akaishi sehemu ambayo ni uraia wa watu.
Okay, okay.
Lazima aishi porini na mazingira ya porini ayazoea.
Okay, okay.
Tumefanya hivyo, tumekaa humo. Tulivyotolewa siku hiyo, huyo mtu natolewa humo akawa amekuja tena,
Akija anakuja mida ya usiku mchana?
anakuja mida ya usiku, ila anapokuwa amekuja usiku, mimi na yeye tunakuwa ni sehemu ambayo ni kama mchana kwangu.
Okay. Okay. Yaani unamuona.
Kumtambua.
Okay.
Namjua kwamba huyu ni fulani, ila hao wenzangu bila kujua, au huyu kiongozi bila kujua.
Okay.
Umeona? Walipambana sana na yule kiongozi, pambana sana, pambana sana.
Okay.
Mwisho wa siku yule kiongozi aliweza kushindwa na kuweza kuchukuliwa mimi bila kujitambua, kuchukuliwa mimi na kupelekwa sehemu ambayo sikuweza tena mimi kuitambua tena katika ile sehemu tena.
Okay.
Ila katika kuwekwa ile sehemu, mwonekano fulani nikawa nimeuona.
Wakati kabla ya hapo, wakati amekuja hiyo mara mwisho kukuchukua,
Ndio, ndio, ndio.
kuna chochote ambacho yaani una kumbukumbu yako ya mwisho unaelezea ilikuwaje yani?
Kumbukumbu yangu ya mwisho.
Wakati amefika.
Kumbukumbu yangu ya mwisho wakati amefika, alifika pale akiwa tena ana mavazi tena tofauti. Baada ya kwa mara ya tatu alivyorudi. Akiwa na mavazi tena tofauti.
Ila ile kofia yake ile ile alikuwa anakuja nayo. Ila kuanzia hapa alikuja amejifunga tena shuka jekundu. Ila huku chini ya miguu sikuwahi kumuona kama jinsi mara mbili nilivyokuwa namuona.
Okay.
Sikumuona tena. Kweli sijui mimi yule kiongozi alichotupiwa katika lile pango kipindi tunatoka, sijui alichotupiwa kiongozi.
Okay.
Kwa maana kiongozi yuko mbele na nyuma mwisho wa pango huwa hapo.
Viongozi wengine.
Alivyopigwa nadhani halizidiwa.
Okay.
Baada ya kuzidiwa mimi nilichukuliwa.